Ehe. Sasa tuangalie kwa nini wachawi wanapenda kula nyama za watu. Kama ulivyokula wewe juzi jana, kwa nini wanapenda kula nyama za watu na wanalisha wengine nyama za watu? Nikiongea mambo haya ndio asili yetu. Tumeitwa kupita katikati yao. Yaani wewe ukiwa mchawi kwetu ni sawasawa na risasi inapopiga mahala pagumu. Risasi ikifika pagumu inavunja vunja zaidi kuliko kwenye nyama. Risasi ikipita kwenye nyama haitoki. Ikipita kwenye mfupa inaukata. Kwanza nisikize vizuri, tumeona kwamba wachawi wanakula watu. Wanakula nyama za watu kwa sababu ndio maana unaona shetani Lucifer mwenyewe, Musa alipofariki kwenye mlima Nebo, Biblia inasema shetani akaenda auchukue mwili wa Musa. Shetani, mwili wa Musa, mwili wako. Narudia tena, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yuda, Biblia inasema na yule ibilisi akaenda auchukue mwili wa Musa. Yaani linasema kwamba Bwana Musa si roho yake imeenda mbinguni, nataka mwili wake. Kwa sababu asili yao ni kula watu. Yaani shetani anataka mwili wa Musa mtumishi wa Bwana, mwili wako, moyo wako, figo zako, ini lako. Ninaamuru kila aliyeliwa ini, aliyeliwa moyo, na muamuru aliyemeza moyo wako, aliyemeza sura yako nzuri ya kupendeza, aliyemeza akili yako, na muamuru tapika. Vomit. Biblia inasema amemeza mali, na Bwana atamtapisha, Bwana atayatoa tumboni mwake. This is fact. This is fact. Utaona leo nitamwita mchawi aliyepo hapa. Usipokuja na kufuata, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, ni kali. Hebu sema ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Linachoma. Hebu sema linachoma hata kugawa roho, nafsi na roho na mafuta yaliyo ndani yake. Lije pesi. Sema lije pesi. Kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, na vitu vyote vi uchi mbele ya neno la Bwana. Mchawi aliye hapa uko uchi, haujifichi chochote. Umekumbana na bahati mbaya. Kumbana na bahati mbaya. Na mimi najiandaa kufanya crusade Temeke na Mbagala. Temeke na Mbagala. Tumwambie shetani imetosha. Tumwambie shetani ime, watu wajue Mungu anaishi. Okay. Sasa shetani mpaka malaika Mikaeli akaja kusimamia mwili wa Musa. Malaika Mikaeli akaambia, Bwana unataka kumpeleka wapi? Nataka nichukue mwili wake. Mpaka malaika Mikaeli akamwambia, Bwana akukemee. Yaani malaika Mikaeli mwenyewe hawezi kulikemea kwa habari ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu ni malaika kwa malaika. Mungu akasema kwamba Bwana wewe Bwana akukemee. Na mimi naamuru leo Bwana amkemee anayesogelea mwili wako kwa afya kwa jina la Yesu. Bwana amkemee. Yarataka pese teteke pasapa. Kuna wale wachawi, ni mchawi kwa kujua au kwa kutokujua. Una dakika chache za kufunguliwa. Una dakika chache za kufunguliwa au kufa. Chagueni hivi leo. Chagueni hivi leo. Ni nani mtakayemtumikia? Je, ni miungu wa Waamori mnaokaa nao hapa? Lakini mimi na ma-RP wangu na ma-AP wangu na ma-MP wangu na ma-shepherd wangu na shepherd on training na potential shepherd na washirika wangu tutamtumikia Bwana. Mpe Bwana makofi. Haleluya. We shall serve the Lord And only his voice shall we obey. Kiatokoseka paratika pasata. Beria masata kapara. Mwambie mwenzako tena, umelogwa bila kujua. Mwamsisitize, hayo sio maisha yako ulionayo. Ho, nina nyumba moja, usingekuwa umelogwa ungekuwa nazo tatu. Oh, nina gari moja, usingekuwa umelogwa ungekuwa na magari mawili. Nina kazi mimi, usingekuwa umelogwa ungekuwa mkurugenzi. Umelogwa. Umelogwa kusahau. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliye waloga? Ina maana kulogwa kupo, unalogwa unakosa akili ya maisha. Amelogwa, hana akili ya maisha. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga kukosa akili? Yaani akili ya maisha huna. Una chansi za kuwa tajiri lakini akili imelogwa. Una elimu yenye uwezo wa kusaidia uanze kampuni ila huwezi kuanza kwa sababu umelogwa. Una sura ya kufanya watu wakupende ila umelogwa. Wachawi changamka. Jiandae kutembea kuja mbele hapa. Changamka. Na watu wote walio na roho za uchawi ndani yao, wote. Kuna roho ya uchawi ndani yako, unajua, hujui, unafahamu, changamka. Mauti inaanza kwenye miguu pole. Kama umesikia miguu imeanza kuwa ya baridi, anza kuja mbele kabla baridi haijafika kifuani. Leo ndio utajua Mungu anaishi. Kwa nini wachawi wanakula nyama za watu? Asikimbie mtu. Kwanza, kwa nini wachawi wanakula nyama za watu? Jambo la kwanza, mashetani walishalaniwa. Ukiangalia kwenye lenki kwenye nchi kwa mfano, tuna rais ndio mkuu wa nchi na mkuu wa majeshi yote. Chini yake tuna makamu wa rais, tuna waziri mkuu na kushuka namna hiyo. Kwenye ngazi za kiroho kuna Mungu, alafu kuna watu waliookoka wanafuata pale, alafu kuna malaika watakatifu, alafu chini anafuata mapepo. Sisi tuliookoka ni wakuu kuliko malaika. Malaika ni watumishi wetu. Sikiliza vizuri. Ndio maana hakuna malaika anaweza kufanya kazi duniani bila mwili wa mtu. Ndio maana pepo ili afanye kazi lazima aingie ndani ya mtu. Anaanza Mungu, tunakuja sisi, wanakuja malaika watakatifu, wanakuja mapepo. Sisi sio mchezo. Sisi ni moto wa kuotea mbali. Sisi ni miungu katika nchi na ni wana wa Mungu aliye juu. Mtu anayesema ni mwana wa Mungu piga kelele. Iwe kama ulivyosema. Nasema iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Nasema iwe kama ulivyosema. Sasa mwanadamu kwa asili yake ana nguvu. Inaitwa Adamic power au human power. Human power or Adamic power, it is more powerful than the demonic spirits. Yani mimi mwenyewe, binadamu mwenyewe, nina mamlaka, nina nguvu kuliko shetani. Mimi mwenyewe. Sasa ndani ya damu ya mwanadamu kunakaa uhai. Uhai wa mtu unakaa ndani ya damu yake. Ndiyo maana kwenye Biblia Mungu anazuia kunywa damu. Mwambie mwenzako usinywe damu. Usinywe damu. Tusome maandiko matakatifu. Mambo ya Walawi, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4. Mwanzo 9 mstari wa 4. Bali nyama pamoja na uhai wake, yaani damu, msile. Mwanzo 4 mstari Mwanzo 9 mstari wa 4. Genesis 9 verse 4. Bali nyama, hebu sema bali nyama pamoja na uhai wake, Yaani damu msile. Biblia inasema uhai wa mnyama uko katika hiyo damu. Ina maana damu yangu ndio uhai wangu. Ndio maana damu ya Yesu ndio uhai wa Yesu. Tunasema tumeoshwa kwa damu ya Yesu kwa sababu damu ya Yesu ndio uhai wa nani? Wa Yesu. Hebu sema damu ya Yesu. Neno ambalo wachawi hawapendi kusema. Sema damu ya Yesu. Unaona anasema Yesu. Ujue amepaswa. Mwanzo, Mambo ya Walawi sura ya 17. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Kwa hiyo uhai wa mwili u katika hiyo damu. Nami nimeiweka hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho nafsi zenu. Kwa hiyo, kwani ni damu hiyo ipatayo upatanisho kwa nafsi zenu. Uhai wa mwili u katika hiyo damu. Hebu sema uhai wa mwili u katika hiyo damu. Rudia, uhai wa mwili u katika hiyo damu. Rudia, uhai wa mwili u katika hiyo damu. Sema uhai wangu uko kwenye damu yangu. Uhai wa mnyama uko katika damu yake. Vizuri. Kwa hiyo anayekunywa damu anakunywa wewe. Ndiyo maana Yesu akasema hivi, siku anapokwenda mbinguni, akawaita wanafunzi wake kwa ajili ya meza ya Bwana. Akachukua mzabibu, akasema hii ndiyo damu yangu. Yaani kwamba nataka mnywe damu yangu ili uhai wangu uwe ndani yenu. Na akasema huu mkate ni mwili wangu, mnile. Wanafunzi wake wangemuuliza, are you making us cannibalists? Unatufanya sisi kwa wala watu. Yesu akasema na huu ni mwili wangu. Na akasema yeye ainywae damu yangu na kuula mwili wangu atakuwa na uzima ndani yake. Jesus is talking. He that drinks my blood and eats my flesh. We eat your flesh, Jesus? Are we blood drinkers? Are you making us cannibals? Tunywe damu yako. Ina maana Yesu alikuwa anaonyesha kwamba ukila mwili wa Yesu unakuwa na uzima. Ukinywa damu ya Yesu unakuwa na uzima. Kwa sababu uhai wa Yesu uko ndani ya damu yake. Na uhai wako uko ndani ya damu. Mtu anapotokwa na damu anatokwa na uhai. Ndio maana anayemwaga damu anamwaga nini? Uhai. Usimwage damu ya mtu. Yeye amwagae damu ya mtu, damu yake huyo naye itamwagwa na mtu, maana kwa sura ya mtu nalimfanya mwanadamu. Mungu amesema hivi. He that shed blood, anayemwaga damu. Kwa hiyo wachawi wamelaniwa. Nguvu za kichawi ni nguvu za kishetani. Sasa wamelaniwa. Sasa ili uchawi wao upate nguvu, wanauhuisha uchawi. Mchawi ili uchawi uwe na nguvu anauhuisha kwa kunywa uhai wa mtu. Anapokunywa damu ya mtu, uchawi wake unakuwa hai. Kwa sababu damu ya mtu ni uhai. Anapokula nyama ya mtu anahuisha uhai wake, kama ambavyo wanafunzi walipokula mwili wa Yesu wakawa hai mpaka leo, na damu ya Yesu wakawa hai mpaka leo. Ndio maana yule mtu ambaye huwa unaota unalishwa nyama ndotoni, magonjwa yanaendelea kuwepo mpaka utakapoacha kulishwa, ndio shida inaisha. Hujaota hata siku moja unalishwa nyama za kuku. Sikiza vizuri, sema amen. Kwa hiyo mchawi yuko hivi, uchawi wako umeanza kulegalega. Haendi akiruka angani, haendi kwa spidi kama inavyotakiwa. Akitaka kumnyonga mtu, mikono ya kichawi inalegea legea. Akitaka kurusha moto kupitia macho yake, moto hauruki vizuri. Akinyosha kucha zake ili mwali wa uchawi utoke, hautoki vizuri. Anaamua kula nyama ya mtu. Anapokula nyama ya mtu, uchawi wake unavaa uhai, unavaa nguvu. Ndio maana wachawi kila siku lazima wale mtu. Sasa anaeliwa ni wa mtu wa nani? Sikiliza vizuri.
Sikiliza vizuri. Uchawi ni aina ya mazingaombwe. Watu wote mnafahamu vizuri. Tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tunakwenda kwenye mazingaombwe. Wangapi wanafahamu mazingaombwe? Profesa bingwa potea. Anakuja mtu ambaye ana mazingaombwe, mnatangaziwa shuleni leo kuna mazingaombwe. Mazingaombwe yana sura mbili, ujanja ujanja na uchawi. Yale ya ujanja ujanja yanaitwa tricks. Lakini kwenye mazingaombwe, hebu sikiliza vizuri. Unamwona mtu anatangaza, "Njoni kwenye ukumbi leo nitaonyesha maajabu." Huyo mtu amechoma mkuki masikioni, alafu mkuki umetokea huku, alafu na damu inatoka. Badala ya damu kutoka inaufuata mkuki kwanza. Anatembea anageuka, ukishika mkuki ni mkuki. Unajiuliza kibiolojia inawezekanaje mkuki ukapita masikioni na akawa hai? Kibiolojia hilo jambo halipo. Daktari, inawezekana? Haiwezekani. Mkuki ukapita kichwani na anatembea na anaimba. Ina maana kwamba huyo mtu hajauchoma mkuki kichwani, isipokuwa ameyabadilisha macho yenu, yanaona kana kwamba mkuki umeingia masikioni, lakini kimsingi mkuki ameubeba kichwani. Kwa hiyo uchawi ni kubadilisha macho. Uchawi sio kuibadilisha halisi, yanageuzwa macho yako hayaoni halisi. Uchawi kuanzia sasa ninaamuru waone halisi kwa jina la Yesu. Uchawi is nothing. Unamwona mtu anachukua karatasi, mnaiona karatasi, anakata vipande vipande, anatafuna hiyo karatasi, anameza na maji, alafu anaanza kupiga tumbo, zinatoka noti nyingi kweli kweli za 10,000 10,000. Jiulize, kama ana uwezo wa kutoa noti mdomoni, mbona mmeingilia kiingilio? Kiingilio cha nini? Si angeenda kutoa noti kwake? Kiingilio hicho kilikuwa cha nini kama ana uwezo wa kutafuna nyembe au kutafuna karatasi ikawa pesa? Kwa nini kiingilio? Na asiye na kiingilio haruhusiwi kuingia, maana zinahitajika. Maana yake huyo hizo hela anazo tu za kwake, 100,000, 1,000,000 amekuja nazo. Amebadilisha macho yenu, mnaona kana kwamba anatafuna, lakini macho yenu hayaoni. Wakafumbwa macho yao wasimtambue. Kisha Yesu akawatokea walipokuwa wanakwenda Emau, lakini wamefumbwa macho wasimtambue. Uchawi maana yake ni kuwafumba macho wasitambue. Sasa kuna mtu anaumwa, wanataka kumchukua wakamle nyama, akaliwe nyama. Kuna watu hapa leo usipookoka unaliwa wiki ijayo au wiki hii. Na mchawi wewe usipookoka kwisha. Sasa wanataka kumchukua mtu wakamle nyama. Mtu yule anaanza kuumwaumwa tu, kiugonjwa kidogo tu anaumwaumwa. Kiugonjwa chenyewe kile ni njia tu ya kumchukua. Hebu sema, anayetaka kunichukua achukuliwe yeye kwa jina la Yesu. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, ongeza sauti, rudia tena, rudia mara ya mwisho. Hebu sema kwa sauti, anayetaka kunichukua awe baba, awe mama, awe mjomba, awe shangazi, awe bosi, achukuliwe yeye. Na anayeamini hayo aseme amen. Sasa kakichwa kanaanza kuuma tu, kakichwa. Kichwa tu. Unasikia kichwa kinauma, hujisikii vizuri, huna amani, kumbe wanataka kuja kukuchukua. Kichwa kinauma kile, wao wanasema kule bwana tule nyama. Kwa sababu tukiacha tu kula watu, tayari uchawi unakosa nguvu. Naamuru uchawi wao ukose nguvu kwa jina la Yesu. Sasa Kuja wewe pale unaumwa hapo, unasikia kama unaumwa kichwa kinauma, alafu wanafanya ujanja wao. Yule aliye karibu na wewe wanampiga changa la macho, pya pya, wanaondoka na wewe, alafu wanaacha gogo, wanaacha mti, wanaacha mbwa, wanaacha gogo au shina la mgomba, lakini wanayanuizia macho yenu ili kwamba lile shina la mgomba mlione kama kaka mkubwa, dada Husna, kaka Rajabu, kaka Samueli. Mkiliangalia ile gogo ni Samueli kabisa, ameshaondoka akiwa hai. Sio kwamba yule amepigwa, sio kwamba amekufa, sio kwamba anahitaji kufufuka, hajafa. Wamewageuza nyie macho, lile gogo mnaliona ndio mtu, wanaondoka na mtu live. Sasa unasema hivi, kwa nini mtu yule asikatae? Let me tell you something. Unapokuwa umelala, kuna majini wanaitwa majinamizi. Hebu sema jinamizi. Umelala, linakuja kukukandamiza. Umeshindwa kunyanyua mkono, kwa tu unashindwa kunyanyua mkono mpaka ukemee kwa ndani kwa jina la Yesu. Na anayechukuliwa msukula anakuwa hivyo sasa. Hawezi kunyanyua mkono, hawezi kusema, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote, anakwenda tu. Anawaona nyie, anashangaa kwa nini mnalia, yeye hajafa. Anaona, anashangaa mbona wanalia, lakini anaondoka. Anaondoka yule mpaka shambani, anaambiwa lala chini, kisu. Analiwa kama anavyoliwa swala. Na kuna wako walio hapo mliokula. Sio umekula eh? Eh! Wapo. Kama hawako hapo wako nje au majirani. Ehe. Ile Isaya 49 inasema yeye aliyekula nyama ya watu, nyama yake huyo iliwe na watu. Kwa hiyo huyu mtu anaondoka. Sasa wana namna mbili. Akiwa ni mtu mwenye vipawa, hawamli nyama moja kwa moja, wanamuingiza kumtumikisha kwenye kazi za kichawi. Kama ana kipawa, labda ni dereva, labda ana akili. Wachawi wanatumia akili. Wanamchukua mtu moja kwa moja, wanaanza kutumia akili yake. Huku mnaanza kuzika mgomba, mnazika gogo. Ndio maana kuna baadhi ya misiba huruhusiwi kuomba. Au akija mtu kuomba pale kwa jina la Yesu, naambiwa si ni Waislamu, si ni Waluteri, si ni Katoliki, sisi hatuamini hayo. Mtu huyu ameshatwaliwa na Mwenyezi Mungu. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Kawaambie wachawi wenzako, usituambie sisi kazi ya Lucifer haina makosa, ina makosa. Sema njoo. Kwa hiyo wewe ukiangalia hivi unaona mtu alishakufa, hajafa. Ameenda shambani akiwa mzima mzima. Nasema siku hiyo msichana wa chuo kikuu kaja hapa jioni. Niko mimi na Pastor Bryson. Ikaja gari pale nakimbia taksi. Ilipofunguliwa baba mmoja akafungua mlango akakimbia ng'ambo ya barabara. Mama mmoja mnene mnene mweupe hivi akatoka nje anakimbia, mchungaji, binti yangu anasoma chuo kikuu, amefariki hospitali, yumo ndani ya gari. Nikamwambia shusha mzigo. Shusha. Ile imani tu ya mtu kumleta aliyekufa kanisani inatosha. Usione kubaliana mambo ya kijinga kijinga. Mtu kafariki tu umeshaanza tayari kutengeneza, anza mahema, anza kupanga viti, cheki kwanza. Hii ni halali? Na chachamaa wewe. Haihitaji Pastor Gwajima, inahitaji wewe tu. Huo ni uchawi. Hayo ni mazingaombwe. Macho yako yamegeuzwa, yule marehemu muone ni yeye, kumbe ni gogo, kumbe ni mti, kumbe ni mbwa, kumbe ni swala. Ninaamuru macho yako funguka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Weka mkono wako usoni, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo macho yangu funguka kwa jina la Yesu. Kama unaamini macho yako yamefunguka, punga mkono hewani na upokee sawa sawa na imani yako kwa jina la Yesu. Pokea sawa sawa na imani yako kwa jina la Yesu. Hebu sema sasa Now I see, now I see, now I see. Sasa naona, sasa naona. Na kama unaamini hayo, uanze kuona kuanzia leo kwa jina la Yesu. Uwaone usiku, uwaone mchana, uwaone asubuhi, uwaone jioni, uwaone mjini, mashambani na polini, uwaone. Na hivyo ndivyo kanisa la Yesu linatakiwa kuwa. Kwa hiyo wanachofanya, wanaondoka na huyu mtu. Lile gogo wanalinuizia. Wanalinuizia lile gogo lionekane mtu. Kuna mashetani maalum, majini ambao wana uwezo wa kuchukua sura za watu. Sikiliza nikwambie kitu, nikwambie acrobatic za kiroho. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Wanafunzi wa Yesu walikamatwa, Petro na Yakobo wakakamatwa. Yakobo akauawa. Biblia inasema kanisa likamuomba Mungu kwa bidii. Usiku wakati kanisa linamuomba Mungu, malaika wa Mungu akaingia ndani ya gereza. Akaenda kufungua milango ya gereza, akamtoa Petro. Ninaamuru milango ya gereza ifunguliwe, utolewe wewe kwa jina la Yesu. Petro alipotoka akaenda moja kwa moja mpaka mahala ambapo watu walikuwa wanaomba. Alipofika pale akagonga mlango, hodi. Wana maombi wanaomba, rekapatalabasende. Akasema hodi. Binti mmoja anaitwa Roda. Kama kuna mtu anaitwa Roda hapa, pokea baraka za Roda kwa jina la Yesu. Binti mmoja anaitwa Roda akasema, jamani, Petro anabisha mlangoni. Wakamwambia, umechanganyikiwa, huyo ni malaika wake. Ina maana kuna malaika ambao wanaweza kujigeuza wakawa kama wewe, kwa maana ya sauti, kwa maana ya sura, kwa maana ya kila kitu. Na jambo hilo kwenye Agano Jipya lilikuwa linajulikana. Ndio maana Roda akaambiwa, wewe ni mtoto, watu wazima sisi tunajua ni nani? Malaika. Sasa kuna malaika wachafu, mashetani, mapepo wanaweza kugeuka wakawa mtu. Nikupe mfano wa pili. Yesu alipofuka katika wafu, akawatokea watu wanakwenda shambani, wakajua ni mtunza bustani. Amejigeuza sura kama mtunza bustani, kumbe ni Yesu. Biblia inasema akawatokea wengine wanakwenda Emau, wamefumbwa asimtambue. Unaelewa? Kwa hiyo kinachofanyika tu ni kwamba rahisi ni kwamba wanakufumba macho yako usitambue. Huyu mtu aliyefariki huyu hajafariki, yupo, hajafa. Wamekufumba macho yako, umeona amekufa, kumbe hajafa. Wameondoka naye. Sasa huyo mtu kama ana vipawa, ni msichana au ni kaka au ni dada, wanahitaji kumtumia. Wanafika kule wanaanza kumtumia. Anafanya shughuli za kichawi, mashamba ya kichawi, kazi za kichawi, anaendesha magari ya kichawi kulingana na nyota yake ilivyo. Yuko mtu ambaye yuko mahali, wale walio baharini, hebu piga kelele, sema njoo. Wale walio mashambani, piga kelele, sema njoo. Wale walio ndani ya kabati, sema njoo. Wale walio shimoni, sema njoo. Wale walio ndani ya matumbo, sema njoo. Walio ndani ya vibuyu na pasua vibuyu, sema njoo. Walio ndani ya tunguli, sema njoo. Walio ndani ya mashamba na jangwa, sema njoo. Walio ndani ya madaraja, sema njoo. Walio ndani ya makorongo, sema njoo. Unapofanya hivyo kazi inafanyika. Kwa hiyo wanaondoka na mtu huyu. Kama mtu huyu alikuwa na vipawa, wanakwenda kutumia vipawa vyake. Watamtumia kwa sababu hajafa. Huku chini mnabeba ule mgomba. Kama kawaida, anakuja padri au paroko au mchungaji asiye na macho, kipofu. Kiongozi kipofu akiongoza vipofu. Wote wanatumbukia shimoni, hana macho. Anaongoza, mnaanza kuimba mwamba wenye imara. Hapo mtainaitikia kwako nitajificha. Kina nani wale? Waumini, sio wana. Wana wa Mungu hawaimbi. Kabla hatujaimba kwanza kijulikane. Julikane. Yesu kwetu ni rafiki. Mnaitikia ambiwa haja pia, kumbe gogo. Mnaimbia mgomba, waone. Waone. Kwa kukosa akili na kukosa macho mnaimbia mgomba. Mimi sisemi kwamba watu hawafi. Nataka kile kifo cha mtu kwenda mbinguni.
Sio changa la macho. Kawaloge huko, sio wa ufufuo. Kama umekuja mara ya kwanza ndio mwisho wa kulogwa leo kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa uliwe wiki ijayo, wamechelewa. Kwa hiyo sasa ile gogo hili mnalimbia. Kama Waislamu mnaanza ailo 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 ailo, mnaimba hapa. Soma sura Yasini, haibadilishi. Imba nyimbo zote, mwamba wenye imara, si nini nini, gogo lile. Mpaka apatikane mtu. Apatikane mtu ambaye ni askari kweli kweli, wa kuambia jamani, subirini. Kabla sijaomba subirini. Mnakumbuka mtu mmoja anaitwa Elisha juzi juzi alikuwa kwenye kilima. Mfalme akatuma wanajeshi usiku, wakaizunguka hiyo nyumba mara tatu. Ilipofika asubuhi, mtumishi wake akatoka nje. Alipoyaona yale majeshi akarudi ndani, akamwambia Elisha, bwana wangu tumekufa. Elisha akamwambia hatujafa. Akamwambia, Bwana, ninaomba ufungue macho ya mtumishi wangu ili aone. Huyo mtumishi akafunguliwa macho akaona. Akaona jeshi lingine lenye farasi wa moto na vifaa vya moto limewazunguka waliomzunguka. Kumbe ishu ni kutokuona. Kuna namna ya kufunguliwa macho ukafanya nini? Ukaona. Watu wengi hawaoni. They don't see. They don't see. Yule mtumishi wa Elisha alisema nimekwisha, alilia kwa sababu macho yamefungwa. Alipofunguliwa macho akamwambia Elisha, sasa naelewa, akaenda kulala. Na mimi naamuru leo, wewe unayenisikia, mwanaume au mwanamke, msomi au sio msomi, macho yako yafunguke sasa kwa jina la Yesu. Uone walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Kila wanaotafuta mtoto, mtoto uko naye, yuko mahali anafanyiwa kazi. Kila ambao hawajazaa, usiambiwe na mtu hujazaa. Wewe una watoto wa kutosha, wanatumiwa mahali. Nasema watoto njoo. Sema njoo. Kwa hiyo wanaenda na huyu mtu. Wakifika na yule mtu kama ana vipawa, wanaanza kumfanyisha kazi. Walipoanza kumfanyisha kazi, anafanya kazi mwaka wa kwanza, wanamtumia mpaka atakapokuwa huku mmezika gogo, mti, mgomba, mbwa, paka, mnazika vitu vya kila aina, mmeviimbia nyimbo na kuvisomea Zaburi. Bwana alitoa, Bwana ametoa, umavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kweli mbwa alitokea mavumbini. Sisi hatutaki hayo. Sisi hayo hayataki kutamkwa kwetu. Ufe kihalali, ufe original, tunaomba kwanza. Tena kama hujafikisha miaka 80 ni issue. Angalau mwenye miaka 70 na 80 tunalegeza legeza. Una 65 ni issue. Utaitwa mpaka utachanganyikiwa mwenyewe. Wewe jaribu kufa uone. Una miaka 65, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu ametupa miaka 70. Ametubariki sana mingapi? 80. Angalau mtu akiwa na miaka 70 tunasema hamna, no problem. Nenda kwa amani. Akiwa na 80 tunasema okay, nenda kwa amani. Sisi tumeingia kwenye 120 club. Tuna ushirika wetu wa kuishi miaka 120. Kuna kanuni zake za kuingia kwenye klabu ya 120. Cha kwanza mazoezi. Unafanya mazoezi, unaamka asubuhi unakimbia kilomita 4. Unafanya sit up kila siku, unafanya sit up 50 kila siku. Unataka ni watu wanaotaka kuishi miaka 120. Hauli masukari na masoda kila siku, na kunywa maji ya kutosha lita 3 kila siku. Alafu unajitenga na uovu usije kuleta huzuni kwako. Miaka 120 sio miaka 120 ukiwa kipofu. Wewe unayenisikia ufikishe miaka 120 una akili timamu, hauna ulemavu wa ngozi wala ulemavu wa aina yote. Kwa hiyo sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo huyo mtu anaondoka naye, anakaa kule kwenye uchawi sasa, anawaona nyie lakini nyie hamumuoni. Yuko kwenye nyumba ya mtu au kwenye shimo, ametunzwa pale, amenuiziwa, ameingizwa kwenye kutokuonekana, invisibility. Kwa mfano, Mungu yuko hapa ndio. Kwa nini hatumuoni?
Yuko kwenye hali ya kutokuonekana. Roho Mtakatifu yuko hapa, ndio. Kwa nini hatumuoni? Yuko kwenye hali ya kutokuonekana. Kwa nini mchawi akija hamumuoni? Ameingia kwenye hali ya kutokuonekana. Na mtu anapochukuliwa msukule anaingizwa kwenye hali ya kutokuonekana kwa macho. Mnaona mgomba kama ndio yeye, mnauimbia we, mnauaga we, mnaulilia we. Wachawi waliopo msibani wanabonyezana, Unawaona wanavyolilia paka huko kwenye mbwa pale, li mbwa lina mdomo mweusi, mmeridhika tai, unalia mama yangu. Wachawi wanabonyezana, tumemkomesha. Analilia, analilia mbwa, tumemkomesha. Uwe na akili, mwambie mwenzako uwe na akili. Ndio maana ukiongea mambo hayo kwenye walokole, walokole kabisa wanasema Gwajima anaongea misukule. Siku utakapokufa utanitafuta. Wewe si unajidai ni askofu excellence wa theology, afe mwanao sasa unampenda, na wamloge wamchukue, alafu kukuruke na maombi yako. Baba Mungu wetu unayekaa katikati ya makerubi na maserafi, Mungu uliyezungukwa na kiti cha enzi. Mungu anasikia, kiti cha enzi imefanyaje? Wewe Mungu ambaye huwa unashuka, huwa nashuka, ndio. Nashukaje wakati naishi ndani ya moyo wako? Unaendelea, Baba shuka, anakushangaa. Huyu mwanaume naye nishuke niende wapi? Naishi ndani ya moyo wako. Wewe ndiye mikono yangu, wewe ndio kinywa changu, wewe ndio masikio yangu, wewe ndio macho yangu, wewe ndio akili yangu, wewe ndio hukumu zangu, wewe ndio moto wangu, wewe ndio upepo wangu, wewe ndio wingu langu, wewe ndio hekima yangu, wewe ndio amani yangu, wewe ndio ushindi wangu, wewe ndio ufalme wangu. Mimi ni yule ambaye Mungu anataka niwe. Nikiona mimi, Mungu ameona. Nikisikia mimi, Mungu amesikia. Nikitembea mimi, Mungu ametembea. Nikigusa mimi, Mungu amegusa. Nikihukumu mimi, Mungu amehukumu. Nikihurumia mimi, Mungu amehurumia. Nikifyeka mimi, Mungu amefyeka. Niking'oa mimi, Mungu ameng'oa. Ili ijulikane kwamba wakutafuna ametafunwa, wakumeza amemeza, wakukanyaga, wakula, wakusambalatisha, wakupiga na wakuloga amelogwa. Na amuru ya wapate wote wale unaowachukia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Piga makelele, sema amen. Mwambie mwenzako hii ndio asili yetu. Hafi mtu hapa. Kama ukitaka kufa badilisha kanisa kwanza, kafie mbele kule. Tunaomba, hatukatai kwamba watu huwa wanakwenda mbinguni. Wanakwenda, ila tujue umekwenda mbinguni au umeliwa. Kwa hiyo yule mtu sasa wanaondoka naye. Wakifika kule anaanza kufanya shughuli za kichawi, kama ni kilimo au ni mashamba au kwenye magari au kwenye biashara za kichawi. Unakumbuka kwenye mkutano wa pale Mbezi Beach, tunapiga mkutano, kaburi likapasuka, akatoka mtu. Mpaka leo mtu huyo ni mchungaji, si kama yupo leo. Yupo? Si kama yupo. Kaburi, na hubiri huko anasema kaburi limepasuka, akatoka mwanaume ndani. Alafu wanasema tu kanisa ya misukule wale. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo huyo mtu anaondoka naye, wanakwenda kumtumikisha kazi za kichawi kule. Wachawi wana ulimwengu wao, wana shule za kichawi, wana hekima ya kichawi, wana mashamba ya kichawi, wana utawala wa kichawi. Anafanya kazi kule mpaka atakapozeeka. Akiwa kule anakizeeka sana, anaugua kama binadamu, anakufa kule. Akifa kule wanamla nyama. Unanielewa eh? Ameliwa nyama. Au kama ana nyota kali sana, wale wenye nyota kali sana kwa kadiri watakapomla nyama wakainywa damu yake, uchawi wao unakuwa na nguvu zaidi. Ndio maana satanism kule Marekani ni kubwa kuliko hapa, lakini imetengenezwa kwa namna ambayo it is in a modernized society. Mtu kaliwa. Ndio maana duniani kote watoto wanapotea.
Mtoto kapotea, mtu kapotea, analiwa na wachawi. Siku moja kulikuwa na ugomvi hapa. Binti mmoja akamleta mama yake mdogo kumshtaki. Binti mkubwa na miaka kama 24. Mchungaji, nimemleta mama yangu mdogo huyu hapa. Nini namshtaki mama yangu huyu ananiroga. Kale kama mama kanasema, mimi unanisikizia mimi? Oh! Nikamwambia mama tulia. Umeshafika mwisho wa lami, kanyaga breki. Nikamwambia mama tulia. Msikilize kwanza. Nikamwambia nakuwekea mkono, nilipobandika mkono pap, kama mama kadhihirika. Kakasema kusema ukweli mchungaji, mimi ni mchawi. Nikasema sasa huyu binti mimi nilikula nyama za watu. Nilikopa nyama. Kwenye uchawi kule, uchawi wangu uliisha kabisa nguvu. Lakini kwa kawaida wachawi, uchawi unapoisha nguvu, mtu anatoa mtu wake. Lazima mchawi utoe mtu wa karibu. Huwezi kusema unamtoa mtu unayefanya naye kazi, hairuhusiwi. Unamtoa mwanao, mtoto wako, kaka yako, unatoa ndugu wa karibu. Sasa mchungaji, kwenye uchawi wetu, mimi nilikuwa nakula nyama za watu, nikawakopa. Nikawaambia wacha tule zenu na mimi nitawapa. Sasa mchungaji, ulipofika wakati wa kutoa, mimi sina cha kutoa. Sasa inabidi huyu dada nimfanye kama ndugu yangu. Tumetoka wote Makete, tumekuja hapa Dar es Salaam, nikamfanya kama ndugu yangu ili apate sifa za kutolewa kwa sababu nimemkopea nyama. Na dada anasikia yani. Sasa huyu dada nimeshindwa kwa sababu kila siku maombi nafyeka nafyeka nashindwa. Anatakiwa akaliwe huyu dada, aliwe. Na yeye anasikia. Ngeukie mwenzako, mwambie watu wanaliwa kama mkate. Daudi anasema kama mkate. Yaani mtu anakula kama mkate. Wanatokoswa, wanaliwa. Uchawi unapopewa damu, mchawi anaanza kupaa kwa kasi. Kale kama mama tukaambia kwa nini usiwape watoto wao? Akasema nilishamaliza. Tukakauliza, ukimaliza na huna mtu wa kutoa unafanyaje? Kanasema unaliwa wewe. Unaliwa wewe. Tukauliza unaliwaje? Kakasema unapomwona mchawi amekosa cha kutoa, baadaye wanaanza kumla polepole, wanakula mguu. Wewe unamuona na mguu, kumbe ameshaliwa. Unasikia mtu miguu inauma, yani hatembei, ilishaliwa. Anasema wanakula mguu, wanakula mkono, wanakula wanakula mpaka siku na siku nafariki, lakini wachawi huwa wanaliwa. Mchawi hafi bila kuliwa. Unamkuta mchawi anaumwa kabisa, anaumwa anaumwa, kumbe anataka aliwe. Mwangalie jirani yako, mwambie utaliwa kama utatubu leo na kumrudia Yesu, utaliwa. Wewe jidai I love Jesus, you know you love Jesus wakati unajua kabisa. Tukafungua kale kama mama. Mama huyo yuko hapa. Akaacha uchawi, alikuwa anatakiwa aliwe. Kijana mmoja anaitwa Geoffrey. Geoffrey akamla mama yake. Geoffrey yuko hapa. Yupo Geoffrey leo? Geoffrey, hebu njoo. Geoffrey akamla mama yake. Geoffrey kama upo njoo, kimbia kimbia huko. Geoffrey katoto kadogo kalikuwa na miaka 6, 8, ilikuwa miaka mingapi ile? Miaka 8. Kakamla mama yake mzazi. Na ndugu zake wakamla, mama mzazi akafa. Kakawala wote mpaka kakakosa pa kukaa. Sasa hivi kanakaa kwa Pastor Max. Baada ya kuwa amewala wote, sasa hana pa, amemla dada, amemla kaka, amemla baba, amemla mama, hana mtu sasa. Akaokoka sasa akiwa mdogo, anasomeshwa na Pastor Max. Sasa hivi ameokoka. Njoo njoo Geoffrey hapa hapa. Amekuwa mkubwa sasa. Hebu pita hapa Geoffrey. Geoffrey anaomba sio mchezo. Alikuwa mchawi, sio maono. Sio yani anakaa kwa Pastor Max, hebu simama. Labda Pastor Max leo unafikiri Pastor Max wa kiroho. Unajua kuna watu wanawaza Pastor Max wa kiroho. Akawala wote akiwa mchawi.
Kala dada, kala mama, kala kila mtu, yani akala kila mtu, akabaki yeye tu. Sasa akaokoka, sasa hana pa kukaa. Huyu anajua vioo vya kichawi baya mno. Huyu anajua mchawi akiwepo hapa inakuwaje. Huyu anajua wachawi wakiwa wanapita angani hapo kama kuna nguvu za Mungu anajua. Alikuwa na miaka 8. Sasa anasomeshwa na Max, anakaa kwa Max. Na atakuwa mchungaji usiku chache zijazo, atakuwa mchungaji huyu. Geoffrey, hebu asalimie watu angalau, Bwana asifiwe.
Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Nawapenda wote.
Huyu ni Geoffrey huyu. Eti sio ndoto, ni juzi juzi tu. Amekata wote. Bahati nzuri Geoffrey anapenda kumpa Mungu tukufu. Wote akabaki mwenyewe. Kijana mdogo ana miaka 8 lakini ana nguvu za kuloga. Wanaloga wanamla, wanaloga wanamla, wanaloga wanamla. Kule kwenye uchawi mpaka akawa na nguvu na yeye akawa anataka na yeye amloge mkuu wake. Geoffrey, hebu tuelezee, siku moja ulituelezea kwa habari ya vioo vya kichawi. Geoffrey, wachawi wana vioo.
Ndio.
Vioo vinakuwaje? Hebu jaribu kuelezea vinafanyaje kazi.
Tunaposemea vioo kama vioo vya kichawi, kuna baadhi nimesahau na vingine nakumbuka.
Hebu unavyokumbuka, kwa mfano wachawi wanaweka kioo hivi alafu wanaona watu. Hebu kioo kinakaa kwenye chungu.
Yaani kile chungu anakiwekea maji. Kisha kiwekea maji, kuna dawa anaweka kwenye kile chungu. Atakapozidi kuweka kile chungu, baadaye akitaonesha yale maji, kitaonesha, kinakuonesha wewe na kitu anachokifanya chochote kile.
Kwa hiyo kinakuonyesha wewe hata kama uko mbali.
Hata kama mbali kiasi gani. Ndio maana mchawi hata kama umkimbie vipi, yeye bado anakuona.
Nimuulize tena au niishie hapo? Ehe, sasa mchawi anakuwa na maji ambayo anaweka dawa inakuwa kioo, halafu anamuona mtu anayemtaka.
Yeye anamuona.
Akitaka kumuua anafanyaje?
Anataka kumuua, kuna mbinu nyingi za kuua, lakini kuna mbinu moja
Zipo mbinu nyingi ila kuna moja, ehe.
moja ambayo naikumbuka mimi. Kile chungu kinapokuonesha picha yako, anaambiwa achague. Kama mko wengi mnaoneshwa wote, kama hapa tulivyo tunaoneshwa wote. Lakini ataambiwa achague ni yupi. Ukichagua yani kama vile tunavyosemea simu, kama simu za touch tunavyovuta picha. Unapokuwa unavuta vile vile anakuvuta, unakuwa karibu. Alafu anachukua sindano anakuchoma, akishakuchoma huko unakufa.
Cheki maneno hayo. Yaani kioo kinaonyesha kama wote hapa, hapa anaanza kuchambuliwa. Mwambie na hebu sema nakataa kuonekana kwenye kioo kwa jina la Yesu. Si unaona mmechangamka? Wakati mimi nawaambia nyie mlikuwa mnawaza ni mafundisho tu. Shike mkono mwenzako mwambie unaonekana kwenye kioo. Kwa hiyo Geoffrey kwenye kioo anakuleta kama anakuvutavuta mpaka unaonekana, alafu anachukua sindano anachoma.
Na ile sindano unahitajika umchome kwenye paji la uso. Ukimchoma kwingine afi.
Unamchoma kwenye paji la uso.
Kwenye kipaji cha uso.
Ukimchoma hapa kule anakufaje? Anakufa kwa kifo gani sasa? Ajali, moto, anakufaje?
Kule anadondoka ghafla. Hata kama yani tuseme kama yupo bafuni, ukichoma pale kule mnasema mtu kadondoka chooni akafa. Ndio inavyokuwa hivyo.
Kama anaendesha gari,
Anapoendesha gari anapata ajali ya ghafla. Anapoendesha kwenye gari anaona giza kwenye kioo. Baadaye gari inaacha njia inaingia kwingine.
Na hata kama hata agonge hata kidogo, anaweza kushangaa mtu ajali kagonga kidogo lakini yeye kafa.
Unaona eh? Geoffrey, kama mtu ameokoka mkimuita kwenye kioo ilikuwa inakuwaje?
Mtu ukimwita kwenye kioo kama ameokoka, cha kwanza kioo chenyewe kinakataa kufunguka.
Ninaamuru vioo vya wanaoita biashara yako vikatae kufunguka kwa jina la Yesu. Ninaamuru vioo wanaoangalia biashara yako vikatae kufungua kwa jina la Yesu. Sema amen. Ka Geoffrey amesema kwanza kioo kinakataa kufunguka, ina maana kuna na lingine pale. Ehe, kingine
Cha pili, ukifosi kukifungua, kikifunguka akikuonesha kitu, kinaonyesha kama TV ambayo inaonyesha chenga zile.
ninaamuru network ya picha yako isipatikane kwa jina la Yesu. Ninaamuru network ya uso wako na moyo wako isipatikane kwa jina la Yesu. Wachawi wa nchi yako wakikutafuta mahala popote, ninaamuru kuanzia sasa usipatikane kwa jina la Yesu. Hebu sema potea. Geoffrey anasema akifosi, akilazimisha, anaona mchere mchere, maana yake hakuna network. Anaona tu kwamba network is not available because of weather or distortion. Hakuna network, hauonekani. Kwenye vioo vya wachawi sisi hatuonekani. Kwenye chupa za wachawi wewe hauonekani. Kwenye vibuyu vya wachawi wewe hauonekani. Kwenye moto wa kichawi wewe hauonekani. Kwenye upepo wa kichawi wewe hauonekani. Hebu sema sionekani. Geoffrey, asante sana. Anasema hauonekani. Wakiendelea kufosi wanaona mchele mchele, lakini wameng'ang'ana tu, inakuwaje?
Kioo kinapasuka kabisa.
Pasua vioo vya wachawi kwa jina la Yesu. Mchawi mwanamke, mchawi mtoto, mchawi mwalimu, mchawi daktari, mchawi nesi, mchawi papa au popo au mchungaji au imamu au yeyote mchawi, mwanamke mdogo, msichana mdogo, mchawi wa aina yote, naamuru kioo chako pasuka kuanzia sasa kwa jina la Yesu, usionekane wewe kwa jina la Yesu. Geoffrey, wewe uliwahi kuendesha ungo?
Ndiyo, nishawahi kuendesha.
Ulisema kwamba wewe ulikuwa unakwenda kwa kasi sana.
Ndiyo, nilikuwa kwa kasi kwa sababu jinsi nilivyofundishwa na bibi kupanikazania ili baadaye niwe kuja kuwa mtu mkubwa.
Kwa hiyo ungo unaendeshwaje?
Ungo kama ungo tunaposemea, maana kuna wengine wanasema ukimwambia neno ungo anadhani ungo ule wa kupepeta mchele. Hapana. Ungo sio ungo wa kawaida. Kwanza ungo tunaposemea ungo tunaweza tukaingia hata 7, 9, hata 12 ungo mmoja, na tunaendesha. Tunapoanza kuendesha ungo, tunaanza kwanza tunakunja miguu kama tunataka kula. Alafu cha pili tunachukua mshumaa tunauweka kwenye mikono hivi, alafu na chungu, na pembeni kuna fuvu la kichwa. Tukifanya hivyo ungo unaanza, tunapo maelekezo twende mtaa fulani, ungo unakupeleka.
Mnauambia ungo.
Ndio tunauambia.
Sasa ungo una akili kumbe.
Una akili na ungo, hata kama sipo mtu kaokoka, ungo unagoma wenyewe kupita juu ya bati lake.
Kama ameokoka, umeelekezwa Bwana ungo. Mwendo huu ni wa Magomeni Mapipa. Kwa dada mmoja anasoma IFM pale. Ila kadada kanapiga nini? Majeshi. Ukirusha ungo, ungo unaenda Buguruni Malapa. Ninaamuru nyungo zote zilizotuma kwenye biashara yako zipite juu kwa jina la Yesu. Geoffrey, ungo unapotaka kutua, mnapotaka kuingia ndani ya nyumba ya mtu, mnaingiaje?
Tunapoanza kuingia ndani ya nyumba ya mtu, Mungu akishatua, tunashuka na mshumaa. Ama kama tupo wawili, kama upo mmoja, lazima tuendage wawili. Tunaenda wawili pale mpaka kwenye pembe ya ukuta, kwenye kona za ukuta. Mmoja anainama chini na mwingine anamuuliza mwenzake, unasikia nini humo ndani? Akisema anasikia baridi, juu ya mtu amelala. Akisema anasikia joto, bado hajalala. Akisema anasikia joto, tukasema mtu bado hajalala, tunamsubiria alale au tunamlewesha kwa usingizi. Tukisema anasikia baridi, tunaanza kuingia, tunageuka kama tulipotokea, alafu tunarudi kimgongo mgongo, tunarudi kinyume nyume, alafu mmoja achukua pembe anapiga kwenye ukuta, ukuta unafunguka hivi, unaachia kabisa. Yaani unaachia kabisa kama unatokea ufa fulani hivi, tunapita katikati, na tukishaingia ukuta unabana. Tunafanya mambo yetu, tukitaka kutoka ukuta unafunguka.
Mnafanya mambo yenu kama mambo gani kwa mfano?
Ndio. Mfano kama kumchukua mtu tukamlimishe, au cha pili kama tunamtaka mtu tumuue, tukimfuata tunamchukua napo. Cha tatu kama tunataka tu tumtese mtu, yani tumnanilii tu, mtu anaamka asubuhi anasema nimechoka, viungo vinaniuma, tunamkalia kalia, tunamfanya tunavyotaka sisi. Mara anaamka uko uvunguni, tunamchezea usiku.
Sasa kama mnataka mumchukue, mnafanyaje?
Kuchukuliwa kupo aina mbili na hapo au aina tatu.
Ehe, aina mojawapo.
Mimi nakumbuka mojawapo, unakaa nje, alafu unaenda pale kwenye kona ya ukuta pale pale kwa kupitia, unasota, unasota.
Unasota. Kusota ni kufanyaje?
Yaani unakaa chini unasotea matako, unasota, unasota, utafika sehemu unasimama. Ukishasimama, kama huyo mtu unamjua jina lake, unaanza kumuita fulani njoo, fulani.
Kwa mfano kama Fatuma unasemaje?
Unamuita Fatma njoo, na anaamka anakufuata, anakanyaga kule kule uliposotea, ndo anakujia.
Kwa hiyo unaondoka naye.
Naondoka naye, akishakuja nampakiza kwenye ungo, naondoka naye.
Sasa nyumbani asubuhi wakiamka,
Simpeleke nyumbani, nampeleka kwa sababu tunakuwa na wengi, tunaweka sehemu kama kwenye mashamba. Tukisha tunampeleka kwenye mashamba, tunamfanya huku, tunamweka kwa misukuli ya kawaida.
kwa hiyo hapo nyumbani kinabaki nini?
Hapo nyumbani cha kwanza kiweza kinabaki, tunaweka gogo au kivuli chake.
Wakiamka asubuhi wanaona gogo.
Wakiamka asubuhi hawezi kuona gogo sababu tusha, kama ulivyosema mchungaji, tunapiga changala macho, ndio tunavyofanyaga hivyo.
Wanaona gogo kama mtu
Yaani wanaona asili kabisa ya mtu, unaona kabisa fulani huyu hapa kalala.
ila amefariki.
Kumbe mwenyewe tushaondoka naye muda.
Na kwenye msiba mnaweza kuja kuhudhuria msiba na nyie.
Tushakuja kuzulia msiba na sisi tunakuja pale pale, tunajifanya tunalia, tena ndo tunakuwa wa kwanza kuchangia michango.
Wapigwe! Mimi ndugu zangu nimeguswa sana msiba huu. Mimi nitatoa jeneza. Na mimi nitanunua sanda. Mimi nitanunua ubani maskat. Mimi na kodi gari la kumpeleka mpaka Machame, Sengerema. Nampeleka Lindi, mimi na kodi jamani, marehemu alikuwa rafiki yangu. Msiba huu ni pengo ambalo mwambie mwenzako amka. Hey. Sasa huyu hana baba, hana mama, hana dada, hana mjomba, hana shangazi, alishaua wote na kula.
Hapa yuko mwenyewe tu, anakaa kwa mchungaji, anasomeshwa na mchungaji, alishakula wote. Sasa sio kwamba tunaongea mafundisho, ni maisha. Kuna wengine wanasema kwamba tulikuwa kwenye mafundisho. Hakuna mafundisho hapa. Hapa kuna maisha. Tulikuwa kwenye ibada, kwenye misa. Hakuna misa hapa. Hapa ni maisha halisi. Geoffrey, mlikuwa na uwezo wa kuchukua mguu wa mtu au moyo wa mtu au macho ya mtu?
Tuna uwezo.
Mnamchukuaje kwa mfano mguu wa mtu?
Mguu wa mtu kama ana, kwa sababu Mungu anavyomuumba binadamu anamwekea baraka. Kama mguu wako Mungu anaweka huyu miguu yake atakapokanyaga atakuwa pamekuwa pamebarikiwa. Sisi tukiona miguu ya baraka tunauchukua ule wenye baraka tunamwekea feki.
Kwa hiyo mtu anaanza kuwa mgonjwa wa miguu. Miguu inawaka kama moto. Ni miguu hiyo? Farasi. Ninaamuru kila miguu bandia ichomoke kwenye miguu yako kwa jina la Yesu. Matumbo bandia, macho bandia. Geoffrey alisema wanaweza kuchukua uso wa mtu. Kwa nini mnachukua uso wa mtu?
Kwa sababu uso kama uso una mvuto. Alafu kama mchawi anataka uso wa mtu kwa sababu yeye kama yeye ofisini akijiangalia uso wake yeye akubariki. Akiangalia mtaa fulani anaona mtu ana uso mzuri, anasema huyu ngoja mchukue uso wake. Anapochukua uso, kama mtu anakuja ananunua henga chifu mpya anakupa. Mwanzo surprise yani, anakupa surprise. Na utapokea, ukienda kujifutia jasho yeye kachukua.
Mwangalie jirani yako, mwambie hello. Mwambie surprise. Surprise ya viatu, kivaa mguu ushaondoka. Unaona wananunua handkerchief. Unashangaa tu nakwambia surprise jamani, surprise jamani, nilikuwa sehemu nakuletea labda nguo au kanga. Unaingia kwenye makanga, mavitenge. Wewe unapewa likitenge la waxi, huyo umeshafunga lemba huyo. Baadaye akili haipo. Ukianza shule, ukifika katikati unakata tamaa. Unaanza nyingine tena, social works. Unaanza social, kabla huja graduate unakata tamaa, VETA. Kienda VETA kabla hujamaliza, nikasoma certificate ya sheria. Kabla miezi 6 haijaisha, hapana, veterinary officer. Nikasome kilimo. Hakijaisha, ufugaji wa kisasa. Akili wamechukua. Hakuna mtu ambaye hajapewa kitu na Mungu. Vitu vyote ambavyo unavihitaji kwa ajili ya safari yako ulishapewa. Lakini kuna mtu mahali ametamani akili yako, ametamani moyo wako, ametamani uso wako, ametamani miguu yako, na tamaa yake haijaanza leo. Alianza kutamani tangu alipokuona umezaliwa. Alikuona unang'aa sana, aliona mikono yako hiyo ni mikono ya pesa hiyo, aliona miguu yako ukifuatilia jambo lazima lipatikane, aliona akili yako ukibuni kitu lazima kilete pesa, aliona moyo wako wa huruma ule ukimweka mtu moyoni mwako lazima abarikiwe. Wakaja wakachukua, wamemeza moyo, wamemeza uso, wamemeza masikio yako ya kukusanya taarifa zao, wamemeza macho yako ya kuona fursa, wamemeza kinywa chako cha kusema mambo yakaondoka, wamemeza tumbo lako la kuzaa uzazi wa watoto viongozi, amemeza mali. Naamuru kuanzia sasa, kila tumbo lililomezwa, kila masikio yaliyochomolewa, kila akili iliyochomolewa, ninaamuru njoo. Ulishawahi kumsikia mtu analia anasema hivi, mchungaji, najisikia kabisa kutoka moyoni kabisa, pastor, yani kutoka moyoni. Moyo wenyewe unao.
Walishachukua ule moyo wakaondoka nao, wamekuwekea moyo feki. Ule moyo unaotumia kufikiria na kulia sio wenyewe, sio. Kuna mioyo feki, joka joka limegeuka likawa moyo. Unajua mashetani wanaweza kugeuka na kuwa chochote. Mtu unamwona jicho linatoka machozi tu, machozi tu, machozi tu, ni jicho kweli hili? Mtu unamwona miguu inauma tu, yani unamwona uso unawasha tu, unaona tumbo yani unajichukia tu, yani unapoliangalia tumbo unasema tumbo hili jamani, hata kama nifanye mazoezi kiasi gani liko mbele tu. Unashangaa tumbo gani hili, mazoezi ya kila siku, yani sit up za kila siku, liko mbele tu, piga majeshi liko mbele tu, ukifunga ndio mbele zaidi. Jamani, nataka angalau na mimi ningae ngae, nikanunue makeup set. Unanunua makeup set, yani mabonde mabonde tu, macho makengeza sio makengeza, pua za ajabu ajabu, meno ya ajabu ajabu, masikio ya ajabu ajabu. Hayo sio ya kwako yale, achana kuyatengeneza yale. Ita masikio ya kwako, ita tumbo la kwako, ita moyo wa kwako, ita miguu ya kwako, ita matumbo ya kwako, ita biashara ya kwako. Sema, mwanaume aseme njoo, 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 njoo. Hebu sema njoo, njoo kwa jina la Yesu. Miguu yangu njoo, biashara yangu njoo, fedha yangu njoo. Mahala popote wamechukua fedha, wamechukua macho, wamechukua moyo, wamechukua akili, wamechukua, sema njoo. Wanaotuchukia sisi wanachukia mambo kama haya, yanatisha eti. Mtu anasikia hapa anasema yani hawa wanajidai. Hatujidai. Unasikia we mwenyewe huyu mtoto anasema yeye. Wanachukua macho, wanachukua akili, wanachukua moyo, wanachukua, wanaondoka naye, wanaanza kutumia, kwa sababu kila mtu ana eneo alilobarikiwa. Kuna wengine macho yamebarikiwa kuona fursa. Unapita mahali mwenzako anaona ukianza duka hapo unapatajirika, wewe huoni. Unashangaa huyu naye mjinga kweli, ameanza duka hapa ghafla tajiri, wewe hukuona. Ana macho ya kuona fursa. Kuna wengine ana masikio yao, ukimuuliza habari za kazi, habari za Tanzania, mahala popote ukimuuliza sikio lake ni madishi ya kiroho ya kukusanya information. Wameumbwa na Mungu namna hiyo. Biblia inasema nyakati zile neno la Ahithofeli ilikuwa kama vile neno la Mungu. Wewe umebarikiwa, liko eneo umebarikiwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, eneo lolote la maisha yangu lililochukuliwa na wachawi, njoo. Niseme jambo zito kwenye maisha. Tatizo kubwa kuliko yote ni kutokujua wakati. Unakumbuka vizuri, Yesu anaingia Yerusalemu, amepanda punda, anaingia pale, wanafunzi wanamwambia, Mwalimu, hebu liangalie jiji la Yerusalemu, majengo, mawe, kila kitu. Mwalimu akaliangalia Yesu anaingia Yerusalemu, amepanda juu ya punda wake. Wakamwambia hivi, akawaambia hivi, amini amini nawaambia, hakuna jiwe litakalobaki juu ya jiwe jenzake ambalo haitabomoshwa. Wanashangaa, unauona mji wa Dar es Salaam ulivyo? Unaona magorofa yanavyozuka kama uyoga? Anawaambia tena, right, mngejua mfanye nini ili muwe na amani, lakini haya yamefichwa machoni penu. Anasema saa yaja ambayo adui zenu watawazunguka pande zote, na ni kwa sababu hamkujua wakati nilipowatembelea, wakati wa kujiliwa, wakati wa kutembelewa. Anasema adui atawazunguka, atawajengea boma pande zote, na atawaangamiza nyie na watoto wenu, kwa sababu nalikuja kwenu alafu hamkujua nimekuja. Naliwatembelea, hamkujua niliwatembelea. Nalisema na nyinyi lakini hamkujua nasema na nyinyi. Nalizungumza na nyie lakini hamkujua, hamkuyafahamu majira. Ninaamuru akili yako ifunguliwe iyafahamu majira kwamba Mungu amekutembelea, ametembelea biashara yako. Mungu anakutembelea, anakwambia akili hiyo sio ya kwako, moyo huo sio wa kwako, tumbo hiyo sio ya kwako, miguu hiyo sio ya kwako. Sema njoo. Because you did not know the time of your visitation. Kwenye maisha Mungu anatembelea watu.
Unaniona mimi eh? Unaniona mimi eh? Wewe mwenyewe pale hatujawahi kusalimiana. Na unatamani leo nikikwambia Bwana njoo tuongee, hutalala usiku. Nikimwambia yule pale Bwana Alhamisi ijayo njoo ofisini, nataka kuongea na wewe, kuna kitu nataka nikupe. Anatamani abonyeze forward. Kama siku zingekuwa zina forwardiwa, anabonyeza forward ili Alhamisi ifike nikamwone baba ameniambia liko jambo. Lakini kuna watu wengine niko nao kila siku, hata hawaniulizi chochote. Niko nao kila siku, naamka nao, nalala nao, na nakuwa nao, nashika nao mkono rafiki yangu. Wao hawajui. Hawajui kwamba ni muda wao wa Mungu amefanya nini, amewatembelea. Utakapofika muda wangu wa kutoka kwao, natoka kwao. Kila unaloliona lina muda wake. Narudia tena, kila unaloliona ni fursa imepewa na Mungu na ina muda wake. Baada ya wewe fursa yako kupita, watachukua hiyo nafasi wengine. Nafasi ulionayo kuna waliokuwa nayo wakapoteza, ukaja wewe, unasubiriwa na wewe upoteze. Hebu sema sipotezi hapa kwa jina la Yesu. Sema sipotezi. Mimi nikikutana na mtu, cha kwanza ni kwa nini nimekutana naye. Naanza kusearch kwa nini nimemfahamu mtu huyu, na search mpaka unafika wakati nimemfahamu kwa sababu ya hiki. Sasa macho yako wewe yamefumbwa. Kuna mashetani maalum, majini maalum yaliyotumwa kufumba macho yako na kuamuru kuanzia sasa, simama. Simama. Moyo wako usimame. Naongea na mtu. Na uamuru moyo simama. Akili imekaa, macho yamekaa, mwili umekaa, na uamuru moyo usimame na ujue kwamba Mungu amekutembelea. Umetembelewa na Mungu. Au unasema na Mungu, unazungumza na Mungu, unashauriwa na Mungu, unaongea na Mungu, lakini hujui. Laiti ungejua ya kupasayo amani, ila yamefichwa machoni pako. Simama. Simama nasema. Simama. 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 Yamefichwa machoni pako. Ninaamuru kuanzia wewe uliyemficha, na uamuru watu wote ambao wameibiwa nyuso, wameinyiwa uso, wameibiwa moyo, na apisha mashetani wanaokaa ndani, wanaochukua matumbo, waliochukua akili, waliochukua moyo. Simama, tembea, njoo mbele, kimbia, njoo kwa jina la Yesu. Na muamuru kila shetani, kila pepo, kila jini anayekaa ndani ya mtu, ameiba uso wako, ameiba moyo wako, ameiba figo zako, ameiba uso wako, ameiba akili yako, ameiba tumbo la uzazi. Simama pale ulipo, kimbia, mwacha tembea, kimbia, kimbia, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Njoo, njoo, huyo, kamata huyo, njoo kwa jina la Yesu, njoo. Nasema njoo. Ninaamuru kuanzia sasa, iwe ni bondeni, iwe ni shimoni, iwe ni mahala popote, aliyeibiwa moyo, aliyeibiwa mikono, aliyeibiwa figo, aliyeibiwa ini, aliyeibiwa biashara, aliyeibiwa nyota, ninaamuru kuanzia sasa, yule shetani aliye ndani yako, mwachie aone njia, mwachie atembee mwenyewe, ona njia. Nafungua macho yako uone njia, tembea.